Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi amesema tume hiyo inahusisha wadau mbalimbali wakiwemo wataalamu wa mabomu kutoka jeshi la polisi pamoja na baraza la habari nchini MCT.
Niliwaomba Editors Forum wanipe jina moja, wamenipa jina la Theophil Makunga, atakuwa mjumbe wa timu hii. Lakini vile vile niliwaomba MCT wanipe jina la mtu mmoja, nimepewa jina la Pili Mtambalike, atakuwa mjumbe wa timu hii. Lakini vile vile niliomba Jeshi la Wananchi wanipe afisa mmoja wa ngazi ya juu ambaye anajua, aliyesomea milipuko. Kwa hiyo nimepewa Kanali Wema W Wakwe, atakuwa mjumbe wa timu hii. Lakini vile vile kutoka idara ya upelelezi ya Jeshi la Polisi nimemchukua Deputy Commissioner wa Polisi Esaya Mngulu.
Katika hatua nyingine, kanisa la Kiinjili la Kilutheri kupitia askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Alex Malasusa ametoa tamko la kulaani mauaji hayo na kusema ni vema jeshi la polisi likawa na hofu ya Mungu kwa sababu sio haki raia wema wasiokuwa na hatia kupoteza maisha wakiwa mikononi mwa polisi.
Inasikitisha zaidi kuona raia wakifia mikononi mwa polisi ambao wana jukumu la kuhakikisha ulinzi na usalama wao. Kuna dalili zote za ukiukwaji wa katiba na maadili ya utendaji wa kazi ya jeshi la polisi. Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka wazi juu ya haki ya kila mtu kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake. Jeshi la polisi lina jukumu la kuhakikisha usalama wa raia na mali zao.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.